Tamasha kubwa la utamaduni na utalii kanda ya Ziwa limezinduliwa rasmi mkoani Simiyu ambalo linatarajiwa kufanyika mapema ifikapo mwezi Julai, likiwa na lengo la kutangaza tamaduni za kanda ya Ziwa na vivutio vya utalii. Uzinduzi huo umefanyika leo katika viwanja vya CCM Bariadi, ambapo mkuu wa wilaya ya Itilima akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amesema tamasha hilo litatangaza tamaduni za wakazi wa kanda ya Ziwa na kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo.
Natoa wito pia kwa wakazi wa mkoa wa Simiyu tuwe mstari wa mbele kutangaza tamasha hili. Ni imani yangu kwamba kila mwananchi atafaidika kwa namna moja au nyingine na fursa mbalimbali zitakazopatikana wakati wa tamasha hili. Tuendelee sasa kudumisha tamaduni zetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Kilimanjaro Travel and Tours Christina Emmanuel ameeleza sababu za kuandaa tamasha hilo ambalo litafanyika mapema mwezi Julai.
Tamasha hili linatarajiwa kufanyika mwezi wa 7 kwa siku 3 mfululizo ambazo ni tarehe 5, 6 na kilele itakuwa ni tarehe 7 siku ya Sabasaba. Tunategemea kuwa na maonyesho mbalimbali ya masuala ya utamaduni na utalii katika uwanja wa halmashauri na kuwavutia washiriki na watazamaji zaidi ya 7,000 kwa siku hizi tatu. Sasa hivi masuala ya utamaduni ni mada kuu katika nchi mbalimbali, huku kila nchi ikijitahidi kusimamia kwa karibu na kulinda utamaduni wao, tukiwemo sisi wa Tanzania. Hii ni mojawapo ya sababu za kuandaa tamasha hili na kuionyesha dunia kuhusu mambo adhimu yaliyopo hapa Simiyu na mwisho wa siku kuvutia watalii wa ndani na wa nje ya nchi.
Mmoja wa machifu waliopo mkoani Simiyu, Madulu Isucha, ambaye ni chifu wa Dutwa, ameeleza umuhimu wa kufanyika kwa tamasha hilo katika kutangaza utalii wa kitamaduni.
Kila taifa utamaduni unalo, lakini sisi utamaduni ni maliasili ambayo inaweza kusaidia utalii, lakini ilikuwa haijatangazwa inavyotosheleza. Sasa hivi hawa watu tunawashukuru ambao wanataka kufanya tamasha hili ambalo ndio litasaidia kutangaza utalii, utamaduni wa nchi yetu pamoja na mambo ya mila za Mtanzania kwa ujumla.
Mimi ni Anastasia Po kutoka mkoani Simiyu.